Top TV, Truth of the People.
Na mtazamaji, mkaa kule sio sawa na mwenda kule, na tunasema kwamba mgeni njoo mwenyeji apone. Ila jana timu ya Ubelgiji iliweza kukosa heshima za mgeni na kumrarua yule Denmark akiwa nyumbani. Karibu katika Bohari la Spoti, nami Elvis Wafula, na hii leo ndani ya jengo niko na wadadisi wa spoti Mwas Junior na Steven Ngala. Na mwenzangu, karibu sana katika Bohari la Spoti. Steven Ngala, hali vipi?
Hali yangu iko freshi kabisa.
Ndio.
Nashukuru kualikwa hapa siku ya leo.
Na Mwas Junior, pengine hali yako iko vipi na COVID-19 na kupeleka vipi mwenzangu?
Hali yangu nzuri Mata Wafula.
Ndio.
Nafurahi tu kunialika siku ya leo. Pia COVID kidogo imetupeleka vibaya, sisi kama wachezaji, kando na uchanganuzi pia tunacheza mpira.
Ndio.
Lakini unaona kuna wakati ambao pale unakuta hizo sports zimefungwa na government pia. Lakini inabidi tu tumevumilia, tunangoja, kila kitu kitakuwa tu sawa.
Ndio.
Ndio.
Na mtazamaji wangu, pengine kuungana nasi katika Bohari la Spoti, tupate @BohariLaSpoti ndani ya Twitter, Bohari la Spoti ndani ya Facebook na Bohari la Spoti ndani ya YouTube. Na mkumbuke Bohari la Spoti yaletwa kwako na hisani ya OdiBets. Na mwenzangu Mwas Junior na Steven Ngala, ukiangalia kuna mibabe tayari ni kwamba washajikatia tiketi kuingia raundi ya 16.
Ndio.
Tuna timu kama vile Uholanzi, Italia, Ubelgiji maguu yote mawili ndani. Lakini timu ya Wales guu moja ndani, wanatarajia mechi ya mwisho waweze kupata sare waingie ndani. Na tukiongelea timu ya Italia, kidogo wameweza kupiga mechi mbili, waliweza kupiga dhidi ya Uturuki mechi ya kwanza. Mechi ya pili waliweza kumlabua yule Uswizi akiongozwa na kijana Granit Xhaka pale ndani ya Olympico Stadium Italia. Kikosi cha Italia, Mwas Junior, pengine wakidadisi kiko vipi?
Kikosi cha Italia kiko vizuri Wafula, kwa sababu ukiangalia pale kama safu ya ulinzi pale kuna yule Chiellini na Bonucci ambao tunajua na uzoefu wa siku nyingi.
Ndio.
Lakini pia ukiangalia kuna timu ambazo kwangu nitasema ziko na ile tunasema home advantage. Kwa sababu tukiangalia hii michuano kuna mataifa kama 11 ambayo yana host hizi michezo.
Ndio. Ndio.
Kwa hivyo tunaona Italia wakicheza pale nyumbani pia ile wale mashabiki. Unajua tunasema shabiki ni mchezaji wa kumi na kumi na mbili ndio.
Wa 12 ndani ya uwanja. Ndio.
Kwa hivyo tunaona ile home advantage inawasaidia. Wacha tuone pale tukifika kwenye zile playoffs jinsi ambavyo watafanya, kama wataendelea tu na mchezo wao mzuri ama mambo yatabadilika. Lakini pia tukiangalia na kikosi kizuri, Jorginho pale kwenye mid tunaona ni mchezaji ambaye amebeba Champions League na Chelsea amekuwa akifanya vizuri.
Ndio. Ndio.
Immobile pia hatuwezi msahau.
Hawezi msahau Immobile yule Ciro.
Ni mchezaji ambaye misimu karibu mitano hivi amepiga mabao 20 kwenda juu katika ile ligi ya Italia na pia amecheza pale ni Borussia Dortmund.
Ndio. Ndio.
Pia ni mchezaji mzuri.
Naam.
Kwa hivyo Italia tunaona iko na kikosi kizuri pia, so hatuwezi sema ni timu mbaya, ni timu nzuri vizuri na wamejipanga vizuri, na pia kocha wao ni kocha ana uzoefu yule Roberto Mancini.
Ndio. Ndio. Mancini.
Ndio tutarajie makubwa kwa Italy.
Naam, mwenzangu Mwas Junior anasema kwamba Italia ina kikosi thabiti. Steven Ngala, tuingie tu katika hili kundi la A ambapo Italia wanaongoza na alama 6, timu ya Wales ina alama 4, kisha Switzerland ina alama 1 baada ya kupoteza mechi dhidi ya Italia, na ile alama 1 waliweza kuitoa dhidi ya mechi ya Wales. Ukiangalia huyu Wales mechi ya mwisho atakuwa anapiga dhidi ya Italia, naye Switzerland atakuwa anapiga dhidi ya Uturuki. Uturuki ni kama ashazama. Ukiangalia hapa Switzerland wataweza kuingia katika raundi nyingine kweli?
Nafikiri kwamba timu ya Switzerland itakuwa inayaga ya mashindano naipigia upatu kabisa timu ya Wales kuweza kutinga ile raundi ya 16 bora.
Ndio.
Manake kikosi wanacho kizuri.
Ndio.
Ukiangalia Gareth Bale, ukimwangalia Aaron Ramsey pale, ni wachezaji wazuri. Na ukiangalia ile timu ni timu ambayo haina wachezaji wa kutajika sana, lakini timu ambayo wachezaji wake wanajituma vizuri kabisa.
Ndio. Ndio.
Naam.
Naam, Mwas Junior. Kundi la A vile Steven Ngala amesema ni kwamba Switzerland watajitoa. Pengine mimi ningetaka sana niweze kupata kauli yako. Ukiangalia Uswizi mechi ya mwisho wacheza dhidi ya Uturuki. Uturuki hadi kwa sasa wameweza kupoteza mechi zote. Alafu Uswizi wana faida ya kupata, wakiweza kupata alama 4 watakuwa wanaingia pale kama best loser. Unaona kwamba Uswizi mechi ya mwisho ile dhidi ya Uturuki wataweza kung'oa alama?
Na jinsi ambavyo mechi zimechezwa kwangu Wafula, naona kama Uswizi itaweza kwenda nyumbani, sababu ukiangalia timu kama Wales pale mechi ya mwisho wanaenda tu kutafuta ile sare na kupata sare pia.
Ndio. Ndio.
Ukiangalia kikosi ambacho Wales wanacho haitakuwa ngumu sana kwao kupata ile sare.
Ndio. Haitakuwa ngumu.
Kwa hivyo mi naona kwenye kile kikundi Italy inaenda kuongoza, Wales inafuata, alafu Switzerland watamaliza pale nambari ya tatu.
Naam. Switzerland watamaliza nambari ya 3.
Ndio.
Naam, tuingilie kundi la B. Mwenzangu Steven Ngala, kuna Ubelgiji pale, Urusi, Finland na Denmark.
Ukiangalia timu ya Ubelgiji hadi kwa sasa imeweza kung'oa alama zake 6 baada ya kumlabua Urusi katika mechi ya kwanza takriban mabao 3-0, kisha imeweza kumlabua timu ya Denmark hapo jana mabao 2-1. Pale tunapata kwamba kijana Eden Hazard na kijana Kevin De Bruyne waliweza kurudi na wakaonyesha uzoefu kidogo pale. Timu ya Ubelgiji ukiwadadisi ambavyo wameweza kucheza katika makundi na kuingia raundi ya 16. Kule mbele unaona kwamba Ubelgiji wataweza kufanya vipi, Steven Gala?
Nafikiri kwamba Ubelgiji watakuwa na wanaenda hadi katika zile fainali na watakuwa wanalitoa hili kombe.
Ndio. Ndio.
Japo mchezo wa jana kidogo ile first half hawakuwa na mchezo wa kufana, lakini pindi tu Kevin De Bruyne alkadhalika Eden Hazard walipoweza kuingia ule uwanjani waliweza kufanya mambo yao pale, na ukiangalia kwamba ni Kevin De Bruyne ni mchezaji ambaye anaonyesha zile leadership qualities pale, alkadhalika Eden Hazard, na pindi tu ambapo waliweza kuingia katika kile kiwanja mambo yalibadilika, manake pasi zilianza kumfikia Lukaku, akafanya mambo yake pale, akaweza kupata assist pale.
Ndio. Ndio.
Na ukiangalia mabao yote mawili yalitoka kwa Lukaku. Ni timu ambayo naitarajia iende tu hadi kutoa lile kombe la Euro.
Na ndio. Itatoa kombe ile.
Naam.
Naona ukisema masuala ya Ubelgiji kuweza kutoa kombe lile, Moas Junior kidogo anacheka pale kando. Moas, Ubelgiji kuweza kutoa taji.
Huyu anaongea kama shabiki wa Ubelgiji.
Ndio.
Ndio sikatai, Ubelgiji wana kikosi kizuri, lakini pia italingana na jinsi ambavyo KDB pale na Kevin De Bruyne na Hazard jinsi ambavyo mchezo wao kama utaendelea kuimarika.
Naam. Ndio. Ndio.
Haijapita masaa 14 kutoka niwaambie Belgiji bado inahitaji yule Kevin.
Ndio. Kevin De Bruyne
Mlikuwa mnasema Dendoncker pale na Tielemans wanatosha, lakini tuliona jana mchezo ulikuwa mgumu.
na Youri Tielemans pale. Ndio. Ndio.
KDB akaingia dakika 46 na tunaona mambo yalibadilika.
Akaweza kubadilisha mchezo.
Kwa hivyo lakini ile mechi ukiangalia kile kikosi cha Ubelgiji, huwezi tegemea wachezaji kama yule Thorgan Hazard, ndugu ya Hazard, akina Carrasco wakushindia lile kombe.
Naam. Ndio. Ndio.
Lazima yule Hazard, the original Hazard ambaye tunamjua, lazima mchezo wako imarike, uinuke, na pia KDB pale na Lukaku pia tunajua amekuwa kwenye form nzuri.
Ndio. Naam. Ndio.
Kwa hivyo lazima wale wachezaji wajitume na waweze kuinuka. Lakini tukisema form ya KDB na yule Hazard ikiwa iko chini, bado itakuwa vigumu kwa kile kikosi cha Ubelgiji kwenda kubeba lile kombe.
Naam. Ndio. Ndio.
Lakini pia tukiangalia kwa zile teams ambazo wengi wanatarajia kubeba kombe, ile timu iko pale.
Naam.
Sisemi huwezi beba, lakini wako pale, lakini bado itakuwa vigumu kidogo.
Ndio. Naam. Na Steven Gala, kundi lile Urusi baada ya kucheza mechi mbili wana alama 3, Finland pia wana alama 3, Denmark wameweza kupoteza mechi mbili. Mechi ya mwisho huyu mwana Ubelgiji atakuwa anapiga dhidi ya Finland, naye Urusi atakuwa anamwalika Denmark. Urusi wanahitaji sare kuweza kuenda hadi alama ya kwenda raundi ya 16, nayo Denmark nikawa wameaga mashindano.
Naam.
Mechi ile Denmark na Urusi unaidadisi vipi?
Ni mechi ambayo itakuwa nzuri sana.
Ndio.
Manake ukiangalia Denmark, ukiangalia Urusi na Finland, ambaye ataweza kushinda atakuwa anatinga raundi nyingine.
Ndio. Ndio.
Kwa hivyo natarajia tu Urusi iweze kushinda ile mechi, manake kikosi wanacho kizuri, wanaye Denis Cheryshev pale ambaye ni mchezaji mzuri, tumeona katika kombe la dunia lilikuwa huko Urusi.
Ndio. Naam. Naam. Ndio.
Ni mchezaji mzuri na natarajia Urusi iweze kushinda na kutinga 16 bora.
16 bora.
Naam.
Moas, kundi lile mtu mwingine ambaye ana nyatia nyatia kuweza kutia katika 16 bora ni Finland. Ana alama 3, Urusi ana alama 3. Ila Finland ana vile vita vya mende kuweza kumwangusha kabati. Mwanzo anacheza na Ubelgiji mechi ya mwisho. Unaona Finland atatoboa dhidi ya Ubelgiji?
Lile kundi kwangu kidogo nitasema bado liko wazi kwa nambari 2, kwa sababu ukiangalia tumesema Urusi wana pointi 3, Finland wana 3 na bado Denmark wana
Ndio. Ndio. Denmark hawajapata alama hadi kwa sasa.
hajapata alama hadi kwa sasa.
Ndio.
Lakini ukiangalia kuna ile tunaita GD.
Ndio.
Tukiangalia mechi ya kwanza ule Urusi aliweza kupigwa na yule Ubelgiji mabao mengi ukilinganisha jinsi ambavyo mwana Denmark alipigwa.
Naam.
Denmark alipigwa mabao
Ndio, Denmark jana aliweza kupoteza 2-1 kwa Ubelgiji, na kisha mechi ya kwanza alikuwa amepoteza 1-0 kwa Finland.
2-1. Ndio, na alikuwa amepoteza. Kwa hivyo ako negative 2.
Ndio. Ndio.
Na ukiangalia pale pia yule Urusi ako na negative 2 bado.
Urusi pia na negative 2.
Kwa hivyo ni kumaanisha yule mwana Denmark akiweza kupata ushindi wa mabao kama mawili kwa Urusi bado ako na ile chance ya kuingia pale.
Ndio. Naam.
Kwa hivyo bado Denmark hajaenda, lakini ukiangalia pia Ule mchango wao ule Eriksen kupata yale majeraha pia mentally imewaangusha kidogo, lakini tunatumai tu.
Naam.
Tuliona mechi ya jana walikuwa wamekuja vizuri wakapata bao la mapema, ingawa mambo yalienda mlama baadaye, lakini bado tunatarajia Denmark bado wako na ile nafasi, hatuwezi kuwarusha nje.
Ndio. Wana nafasi ya kuweza kufuzu.
Lakini pia kwangu Finland ashaondokea, hatuwezi sema alishapata bahati mbaya ile.
Finland ashaondoka. Masuala ya mende kumwangusha kabati wasema kwamba haiwezi wezekana.
Bahati mbaya ile mechi ya kwanza tunajua kile ambacho kilitendeka. Pia tuliona yule na
Christian Eriksen. Ndio.
alianguka kwenye uwanja, Michael akasema alipatiwa, aliambiwa kama mechi itaendelea kesho, la sivyo watanyang'anywa zile pointi na mabao ya peano, ikabidi wamerudi kwa uwanja.
Ndio. Naam.
Unajua pia kitendo kama kile, kama wewe ni binadamu, kikitendeka kwa uwanja ukiwepo pale, inakuwa vigumu pia concentration yako.
Ndio.
Unajua pia hapa mtu akitendekewa na kitu ama upate ajali, hicho ni kitu ambacho kitakusumbua siku nzima.
Ndio. Ndio.
Kwa hivyo tunasema Denmark hawakuwa tayari kuendelea na ule mchezo na wangekubali tu ufanyike siku nyingine, lakini bahati mbaya Finland wakapata lile bao, na tu tunasema ile ni football, chochote kinaweza tendeka.
Itakuwa vigumu. Naam. Ndio. Ndio. Na.
Finland wakapata ushindi, lakini kwangu bado Denmark bado hawajaaga mashindano, wako na ile nafasi, ingawa ni finyu, bado wako na ile nafasi.
Naam. Ndio. Ndio. Naam.
Ndio.
Steven Ngala, tuweze kuingia kundi la cha, na hadi kwa sasa kundi la cha Uholanzi baada ya mechi mbili wanaongoza na alama 6 wakifuata na Austria ambayo ina alama 3. Timu ya Ukraine pia ina alama 3, kisha North Macedonia hajaweza kujivunia alama hadi wa sasa. Ukiangalia Netherlands wako ndani, Austria, Ukraine kila mtu alama 3. Ni mechi ambayo kidogo itaweza kutikisa nyasi ile, Austria dhidi ya Ukraine. Unaona nani ataweza kufuzu?
Nafikiri kwamba timu ya Austria itakuwa inaenda kufuzu pale.
Ndio.
Nafikiri kwamba ni timu ambayo ina mchezo mzuri. Tuliona jana dhidi ya Uholanzi, japo waliweza kushinda mabao mawili, walikuwa na mchezo mzuri, kina David Alaba pale, kina Sabitzer pale na wachezaji wazuri. Nafikiri kwamba watakuwa wanaenda kuonyesha mchezo wa hali ya juu. Maanake ukiangalia hii mechi itakuwa ni kama ni finali.
Ndio. Ndio.
Maanake ambaye ataweza kushinda atatinga katika ile 16 bora.
Naam.
Na ngojea tu mchezo wa hali ya juu na naipigia upatu timu ya Austria kwenda kuweza kuingia katika ile 16 bora.
Ndio. Na mwenzangu Moas Junior, pengine uweze kudadisi kidogo timu ya Austria hii baada ya kumkosa yule Marko Arnautovic, aliweza kupigwa marufuku baada ya ile cheche ya maneno kwa mchezaji wa timu ya North Macedonia. Ukiangalia Austria jana waliweza kucheza mechi mbovu sana baada ya kumkosa yule Arnautovic pale mbele. Dhidi ya Ukraine ambao kwa sasa wanaaka moto. Mechi ya kwanza dhidi ya Uholanzi iliwaendea tu kidogo bahati mbaya, lakini mechi ya jana waliweza kujivunia ushindi dhidi ya Macedonia. Austria, Ukraine, nani atakuwa anaibeba siku?
Mimi kwangu ile kitu cha kwanza, ile ni mechi nzito sana nikiangalia, kwa sababu kila timu iko na ile nafasi ya kufuzu.
Ndio. Naam.
Lakini kwanza niguzie kitu ambacho nilikuwa nimesema tena kwenye ile goal difference.
Ndio.
Hiyo itafanya Ukraine kwenye ile mechi hawana pressure. Timu ambayo iko na pressure sana kwenye ile mechi ni Austria.
Naam.
Sababu ukiangalia Austria wako na ile tunasema negative 2.
Ndio.
Sababu ukiangalia mechi yao jana walipigwa mabao 2-0. Na ukiangalia ile mechi ya kwanza ya Ukraine walipigwa mabao 3-2 ambao hilo ni negative 1.
Ndio. Ya Ukraine baada ya kucheza na Uholanzi kwa mawili. Ndio.
Na kila mmoja amepiga North Macedonia, unaona.
Naam.
Kwa hivyo ile mechi itakuwa ngumu, naona pale Ukraine wataendea draw. Ingawa pia Austria ni timu nzuri jinsi ambavyo Ngara amesema, lakini kikosi cha Austria huwezi jua ni kikosi kigani kitatokea kwenye mchezo siku ya leo.
Naam.
Yaani hawana ile consistent.
Ndio.
Ni timu nzuri, lakini leo wanaweza amka na mguu mzuri Austria wapige mabao na washinde mechi. Lakini kuna siku wataingia kwenye uwanja, unaona performance yao kidogo haiko sawa.
Ndio.
Yaani Austria yani wako ile tunasema inconsistent.
Ndio.
Kwa hivyo itakuwa ni mechi ngumu, lakini kwangu na pia mimi nitapigia upato Austria kupita pale. Sababu ya uzoefu pia, ukiangalia pale Arnautovic atakuwa amerejea, pia Alaba ni mchezaji tu ule hatuwezi ongelea, ni mchezaji ambaye siku zote tunajua ako na uzoefu.
Utawapigia upato wa Austria. Naam. Ako na uzoefu yule David Alaba.
Ndio.
Na pengine mechi ya mwisho Macedonia dhidi ya Uholanzi, mwenzangu Steven Ngala. Ukiangalia kila mmoja ana pointi 3 kwa wale nambari ya pili na ya tatu. Kisha Macedonia baada ya mechi mbili hajaweza kujivunia chochote. Pengine Macedonia ana uwezo wa kuweza kufuzu na mechi ya mwisho anapiga dhidi ya Uholanzi.
Itakuwa ni vigumu sana.
Ndio.
Manake wajua Uholanzi ishaingia katika raundi nyingine, hatua ya maondoano.
Naam. Ndio.
Hii timu ya North Macedonia iko kikangoni. Manake itakuwa inaenda kutandikwa vibaya sana.
Kuingia na Uholanzi pale mwisho.
Naam, ukiangalia kikosi, ukiangalia kina Memphis Depay, angalia Gini Wijnaldum pale, Matthijs de Ligt amerudi kikosini, ni mwamba yule.
Naam. Ndio.
Itakuwa ni vigumu sana kwa Ile attack, naam, ya North Macedonia kupita pale.
Timu ya ndio kupita pale kati.
Tuseme tu washaaga mashindano tayari.
North Macedonia washaaga mashindano.
Naam.
Naona Mwas Junior. Mwas Junior. Naona kicheko kinakumaliza kidogo.
Unajua, kitu cha kwanza, North Macedonia ni ile timu ambayo iliingia kwenye yale mashindano kubahatisha tu, yani.
Ndio. Ndio.
Wale tu ni ile nchi ambayo imekuja pale kuheshimu tu kalenda hiyo.
Kuheshimu kalenda ya Euro.
Kibahati bahati tu tumejipata ndani.
Ndio.
Kama jinsi tu unakumbuka tu ya Haiti ambapo iliingia kwenye World Cup, kombe la dunia.
Ndio. Naam.
Wewe umekuja tu pale, wewe unajua tu huna zile tunaita high expectations.
Ndio.
Yani wewe umekuja tu ucheze mechi kama kuna wachezaji, yani pia kuuza ukibahatisha unajua pia pale wanakuja, lakini pia nimeona wako na mchezo mzuri.
Ukibahatisha kuweza kushinda mechi moja. Ndio.
Hatuwezi sema ni timu ambayo juu inajiona ni timu ndogo inakuja ati inakaba, inaogopa hizi, imecheza zile tunaona tunasema open play.
Ndio. Ndio.
Kwa hivyo ni timu nzuri pia. Pia tuna timu kama ile tunasema inakuja kwenye yale mashindano pia ku market wale wachezaji wao.
Ndio.
Unajua watu wengi hatujui wale wachezaji wa North Macedonia isipokuwa yule Goran Pandev yule amecheza pale.
Ndio.
Sasa anafaa kuwa na staafu miaka 30 kwenda juu, pia ni mzee pale.
Naam. Naam.
Pia kuhusu wale wachezaji pia sitarajii mingi kuhusu ile timu. Pia hata wakishinda ile mechi ya mwisho wanapata pointi 3.
Kuhusu Northern Macedonia ya mwisho dhidi ya Uholanzi. Ndio.
Na pale hata ile mechi ya Austria na Ukraine pia itoke sare ama pia washaondoka.
Na Ukraine. Ndio. North Macedonia watakuwa washaondokea.
Juu mmoja tu pale atakuwa na pointi 4, wote watakuwa na pointi 4, yeyote akishinda pale itakuwa pointi 6.
Naam. Ndio.
Kwa hivyo North Macedonia hawana chance pale.
Ndio.
Ndio.
Naam, mtazamaji, baada ya kudadavua kundi la A hadi kundi la C, wacha tuweze kupata kopo la maji. Ganda ulipo, tuwarejea baada ya sekunde za kuhesabu.
Top TV, truth of the people.
Shukran sana mtazamaji, kipindi hewani ni Bohari la Spoti. Kumbuka kwamba Bohari la Spoti yalitoa kwako kwa hisani ya OdiBets baada ya kuweza kuchanganua masuala ya kundi la A hadi kundi la C katika michuano za Euro. Tuwarejea na kundi la D hadi kundi la F ambapo tutakuwa tunadadavua kuweza kuona ni nani atakuwa anakata raundi kuweza kuingia katika raundi ya 16 bora. Ndani ya jengo niko na Mwas Junior na Steven Ngala ambao ni wadadisi wangu kwa leo. Na mwenzangu Steven Ngala, tuingia katika kundi la D.
Naam.
Kundi la D linashirikisha timu kama vile Czech Republic, Uingereza, tuko na Croatia na timu ya Uskoti. Ukiangalia hadi kwa sasa Czech Republic wana alama 3 baada ya kumpiga Scotland pale nyumbani, nayo Uingereza ina alama 3 baada ya kumpiga Croatia. Mechi ya mwisho itakuwa mechi ya raundi ya pili ni kwamba Uingereza atakuwa anapiga dhidi ya Scotland hii leo, kisha naye Czech Republic atakuwa anapiga dhidi ya Croatia. Niambie, Uingereza na Scotland ni vita vile vya watoto wa tunasema Malkia Elizabeth, watakuwa wanapiga pale nyumbani Uingereza katika uwanja ule wa Wembley.
Naam.
Nani atakuwa anaibukia hii leo?
Ni timu nzuri, timu zote mbili ni timu ambazo zina wachezaji wanaocheza katika timu nzuri nzuri pale katika bara Ulaya.
Ndio. Ndio.
Na ukiangalia kikosi cha Uingereza, kikosi wanacho kizuri, lakini itategemea ule ubora wake Harry Kane kuweza kushinda ile mechi.
Naam.
Siwezi nikasema kwamba washashinda ile mechi tayari, kwa sababu katika hiki kipute cha Euro I don't expect much from them.
Ndio. Ndio.
I expect very little from England.
Ndio.
Naipigia upatu timu ya Scotland kuweza kuwadadavua pale katika uwanja wa nyumbani wa Wembley.
Ndio.
Naam.
Na mwenzangu Mwas Junior, mechi ile kati ya Scotland na Uingereza, wanasema kwamba wadadisi wengi wa spoti kwamba it's the oldest fixture kwa masuala ya spoti ya mpira wa miguu. Unaona kwamba Scotland, Scott McTominay pale, kijana Andy Robertson wataweza kuibeba dhidi ya Uingereza kweli?
Kwangu acha niseme kitu cha kwanza ambacho hii ni surprise ambayo imetendeka kwenye haya mashindano ya Euro ambayo niliona.
Ndio.
Sikutarajia Scotland ya kwamba watapigwa na Czech Republic.
Ndio.
Kwa sababu ukiangalia jinsi ambavyo tunaendelea Wafula, ndivyo michezo ya Euro inaendelea kuwa migumu, kwa sababu unapata kwenye zile timu nyingi kwenye yale mashindano ya Euros, wachezaji wao wengi wanacheza kwenye ligi kubwa kubwa, pia haswa ligi ya Uingereza.
Naam. Ndio.
Ukiangalia kikosi kama cha Scotland, wachezaji wengi pale tunawajua wanacheza pale ligi ya Uingereza.
Naam.
Kuna kina McGinn na kina ulivyowataja McTominay, Robertson, ingawa ile mechi nyingine walikosa huduma zake Kieran Tierney.
Ndio, Scott McTominay. Naam. Ndio.
Ni timu nzuri ambao sikutarajia kwamba wanaweza pigwa na Czech Republic, lakini tukiangalia kwenye ile mechi walipoteza nafasi nyingi, lakini pia tukapata kuna ile siku tunasema yule kipusa bahati ya yupo
Naam. Ndio. Bahati haikumlalia.
haikumlalia.
Ndio.
Pia tukiangalia upande mwingine nafasi ambazo Czech Republic walipata walizitumia.
Naam. Ndio.
Ukiangalia mabao ambayo Schick alifunga. Ni mabao ambao watu wengi hawakutarajia kwamba wanaweza funga, kama lile bao ambalo alifunga la pili.
Ndio. La Patrick Schick la pili, ndio. Yeah.
Lakini siku ya leo naona itakuwa mechi ngumu kwa Uingereza kwa sababu unaona Scotland walipoteza mechi ya kwanza, kwa hivyo leo lazima wataka kuthibitisha ilikuwa ile ni bahati mbaya. Na pia ukiangalia pia Uingereza wamekuwa na wakati mgumu kwenye ile attack ya hawapati mabao jinsi ambavyo tunatarajia.
Ndio. Ndio.
Wana wachezaji wazuri kama Foden, kuna Sterling, kuna yule Harry Kane, wachezaji ambao wamekuwa wakifunga mabao kwenye ligi ya Uingereza tunawatambua, lakini tukiangalia michezo yao pia tukiangalia toka kitambo kwenye kombe la 2018 kombe la dunia tuliangalia mabao mengi ambao Uingereza ilikuwa inafunga, wanafunga kwa njia ya set piece.
Naam. Ndio. Ndio. Ndio.
Kwa hivyo bado tunaona Uingereza bado wako na kile kipindi kigumu cha kupata yale mabao kwa urahisi.
Ndio. Mashambulizi yao ni kama ni butu kwa sasa.
Kwa urahisi. Kwa hivyo wanatarajia zile set pieces kupata mabao.
Ndio. Ndio.
Na pia tukiangalia kile kikosi cha Scotland kuna wachezaji kama Robertson, tunajua tu mapasi ambao anapiga.
Scotland, ndio. Ndio.
So ile defense ya Uingereza ikikaa imelala kidogo, wanaweza pata yale magoli.
Ndio.
Kwa hivyo itakuwa mechi ngumu kwangu, lakini kwa ile mechi kwangu naona itakuwa yote mwenye atashinda atashinda na bao moja ama tu sare ya 0-0.
Ndio. Na nikiweza kusalia kwako kabla tuondoke pale kwa Scotland dhidi ya Uingereza, kijana anaipigia Celtic, kijana wa nyumbani Lyndon Dykes, ni kwamba amesutwa na wengi kuweza kuwabutu katika ile mechi dhidi ya Croatia.
Ndio.
Waliweza kupata nafasi nyingi zaidi, lakini hakuweza kufanikisha kupata hata bao moja. Unaona kwamba Lyndon Dykes mechi ya Uingereza atakuwa yule Lyndon Dykes ambaye tunamtambua ama bado ni yule yule butu?
Wakati mwingine unajua tunasema pia level ya ligi ina determine wachezaji wenu, kwa sababu tukiangalia pale ni kama uje hapa Kenya uniambia kwamba tuna mchezaji kama Michael Olunga, ama twende pale Tanzania unapata Kagere anafunga mabao mengi pale Simba, na kuna mchezaji wa Tanzania ambaye anachezea ile Simba, na bado Tanzania waende kumuita tu ule mchezaji wa Simba.
Ndio. Ndio.
Wala bado tukienda pale Celtic unapata Celtic mshambulizi ambaye tunajua anafunga magoli sana pale ni ule Edouard kutoka Ufaransa, lakini bado alienda tu wakamuita yule Dykes, hawana mwingine, ni yule tu Dykes.
Ndio. Naam. Naam.
Kwa hivyo unachukua yule mchezaji wako hata kama hajafika kile kiwango, lakini bado tunaona tukiondoa Dykes kuna wachezaji kama akina McGinn pale, wachezaji ambao akina Armstrong kuwajibika.
Ndio. Wanafaa kuwajibika pale. Naam.
Hata ikiwa yule Dykes ako na siku mbaya, yule Dykes tunajua anafunga, yule McGinn anafunga mabao, Armstrong pia anafunga mabao, so hatufai kumwangazia yule Dykes peke yake.
Ndio. Naam.
McTominay pia pale Manchester anafunga mabao, ndio.
Yupo. Ndio.
Kwa hivyo tusiangazie sana, tusitegemee sana yule Dykes, tuangazie pia wachezaji wengine kama yule McGinn na Scott McTominay na pia Armstrong, ni wachezaji ambao wanafaa kukupatia mabao, ndio.
Tusiangazie sana Lyndon Dykes. Naam. Ndio. McGinn na Scott McTominay. Na ndio. Naam. Pengine Steven Ngala niweze kuruka kwako. Mechi nyingine ni Croatia dhidi ya Scotland. Tukumbuke kwamba Croatia aliweza kupiga fainali ya mwaka 2018 kombe la dunia, na mechi ya kwanza aliweza kupoteza dhidi ya Uingereza. Pengine ukiangalia huyu Czech Republic baada ya kushinda anaingia katika mechi ile na msisimuko, naye Croatia atakuwa anatafuta zile tunasema kwamba ni chances za kuweza kujiredeem.
Naam. Naam.
Unaona kwamba Croatia na Czech Republic, nani atakuwa anafanya kweli hii leo?
Mechi ile nitaipa sare.
Utaipatia sare? Kwa nini?
Nitaipatia sare. Manake vikosi vyote viwili, timu zote mbili zitakuwa zinajaribu kushinda ile mechi.
Ndio.
Na utapata kwamba kuna kikosi ambacho kitaweza kukaza na kikosi ambacho kitakuwa kinajaribu kutafuta lile bao. Wakitafuta lile bao wanarudi nyuma.
Naam.
Huko mbele hakuna nafasi ambazo watakuwa na wanaweza kuzipata. Ile mechi nitaipatia sare.
Ndio.
Naam.
Na mtazamaji, makubwa haya, ukumbuke kwamba Bohari la Spoti linatoka kwako kwa hisani ya OdiBets, na ukumbuke kwamba OdiBets ukiweza kuwekeza shilingi 95 utakuwa unacheza ile tunaita mega jackpot ndani ya OdiBets. Wacha tuweze kuendelea kudadavua, tumebaki na kundi la E na tuweze kuingilia pia kundi la F. Niko na wachanganuzi wangu Moas Junior, Steven Ngala. Wacha tuweze kuwadadavua haya ya kundi la E. Moas Junior atambua kwamba wewe ni ndasema shabiki mkubwa, shabiki shakiki wa timu ya Uhispania almaarufu La Roja.
Rahoya.
Kwa sasa La Roja wana alama moja, waliweza kupata ile alama moja dhidi ya Sweden. Na ukiangalia timu ya Slovakia ikaweza kujivunia alama tatu muhimu dhidi ya Poland, na wengi hawakutarajia kwamba timu ile ya Slovakia itaweza kumlabua Poland. Mechi ile kati ya Poland na Slovakia unaizungumzia vipi?
Ndiyo, kwenye mchezo siku zote tunasema chochote kinaweza tokea, na tukiangalia kwenye ile mechi tunapata Poland pia mchezo ukiendelea waliweza kupata ile kadi nyekundu, lakini Wajua kwenye vikosi vile viwili, sio vikosi ambavyo tunacheza tunaweza sema ati wachezaji zina wachezaji tajika wengi sana, lakini kunao wale individual kadhaa wawili, watatu, wanne ambao tunajua, tunawajua.
Ndio. Naam. Naam. Ndio. Ndio.
Na tukiangalia pia upande wa Slovakia, kuna mchezaji kama Hamsik kule tunamtambua, kuna safu ya ulinzi, kuna yule ukiwa tu na mchezaji kama Skriniar ule atasaidia tu safu yako ya ulinzi.
Ndio. Milan Skriniar. Naam.
Unajua tunasemaga safu ya ulinzi inahitaji yule mtu mmoja ambaye ana uzoefu, ile experience, hiyo imetosha.
Ndio.
Na tukaona kwa ile mechi pia alipoweza kupata bao la ushindi kwenye ile timu ya Slovakia.
Naam. Ndio.
Kwangu pia sikutarajia kwamba Slovakia inaweza kumpiga mwana Poland, lakini ilifanyika.
Ndio.
Na jambo matokeo ya hiyo mechi yamefanya lile kundi sasa liwe gumu zaidi, limekuwa gumu zaidi kwa sababu yule Slovakia tayari ashapata point 3.
Limekuwa wazi. Ndio. Ndio.
Yeye kwenye mechi zingine tu hata akipata sare yuko sawa sawa.
Yuko sawa.
Ndio,
Naam, Uhispania na Poland watakuwa wanaweza kuvaana. Ukiangalia Uhispania mechi ya kwanza waliweza kuwa na shinikizo dhidi ya Sweden. Wengi wanasema kwamba Sweden ile iliweza kucheza basi. Unaona pengine Luis Enrique atatumia mbinu gani katika mechi inayokuja dhidi ya Poland, Steven Ngala?
Niliangalia hiyo mechi kwa ukaribu sana na makosa ilikuwa ni ya Luis Enrique, manake huwezi kumwanzisha Koke na Rodrigo na uweze kupata kwamba uko na ile creativity.
Ndio. Ndio. Ndio.
Angemwanzisha angalau Thiago Alcantara, manake wakati ambapo tu aliweza kuingia katika ile mechi, mechi ilifunguka na pasi zikaanza kupelekwa mbele.
Naam. Ndio. Ndio.
Angemwanzisha tu Gerard Moreno pale, angeweza kupata yale mabao ambayo kwa sababu tunajua Moreno amekuwa ni mchezaji mbaya katika ile La Liga.
Pale mbele. Naam. Ndio. Naam.
Na hii mechi ya leo iwapo atamwanzisha Gerard Moreno, Alvaro Morata pamoja na Thiago Alcantara katika ile starting 11 yake, atakuwa anaweza kushinda ile mechi.
Ndio. Ndio. Na Mwas Junior, naona mwenzangu Steven Ngala anaongelea mambo ya Gerard Moreno kuweza kucheza pale.
ndio.
Wewe kama shabiki wa La Roja, kijana yule Alvaro Morata pale mbele.
Kidogo mechi ndiyo kumwanzisha Koke kidogo na yule Rodri ilikuwa ni makosa, lakini tukiangalia pia hata kabla ya ujio wa kina Thiago Alcantara na yule Fabian Ruiz, bado Hispania ilikuwa inatengeneza zile nafasi.
Ndio. Fabian Ruiz. Naam. Ndio.
Lakini mechi ngumu kama ile ambao mnacheza na opponents ambaye ana defend sana, kwenye ile mechi inataka ile nafasi tu kidogo unapata unaitumia vizuri, lakini tunaenda kwenye ile mechi unapata yule mshambulizi alikuwa yule Morata, mchezaji ambaye ndio afunge ile nafasi moja, lazima huwe umemtafutia nafasi zingine kama tano ndio yani kumweka kwenye ile mechi.
Naam. Naam. Ndio. Naam. Ndio. Naam.
Lakini naona ilifaa mechi ijayo tumtumie mchezaji yule kama yule Gerard Moreno ambaye tunaona amekuwa na form nzuri pale timu ya Villarreal, ameisaidia Villarreal kubeba lile kombe la UEFA Europa Cup na pia kukosa na tuliona pia Sarabia aliingia kwenye ile mechi akaweza kufanya akaweza kutengeneza nafasi chache, lakini pia tuliseme Sweden walikuwa kwenye ile siku yote tunasema walikuwa na bahati sana, kwa sababu ukiangalia mashambulizi mengi ambayo walikuwa anapiga, walikuwa anapata yule goalkeeper wao akiwa kwenye nafasi ile ya kuokoa.
Ndio. Ndio. Na akaweza kutengeza nafasi chache pale. Ndio. Ndio.
Lakini Hispania walicheza mchezo mzuri. Tukiangalia mechi ijayo, wasipochunga ndio kwenye ile mechi tunasema wana attack sana, na unasema next match wako na ile Poland.
Ndio. Naam. Ndio.
Usitarajia kwamba kuna zile nafasi kidogo ambazo Sweden walipata, yule kijana Isaac akaweza kupoteza, kwa sababu pia tunaona ni kijana mdogo, kijana ambaye hana uzoefu.
Ndio.
Zile nafasi Lewandowski akiweza kuzipata,
Atakuwa anaua.
Hispania watakuwa na siku mrefu.
Naam, Steven Ngala, kundi hili hadi kwa sasa liko wazi. Pengine niambie raundi ya 16, Slovakia, Uhispania, Sweden na Poland. Nani atakuwa anajikatia tiketi?
Nafikiri kwamba ile timu ya Slovakia
Ndio.
itakuwa katika ile tunasema advantage ya kuingia katika ile 16 bora.
Naam. Baada ya kushinda mechi ya kwanza.
Naam, lakini hii timu ya Uhispania kidogo sina imani nayo.
Hauna imani na Uhispania?
Sina imani na Uhispania kabisa. Nafikiri kwamba timu ya Poland huenda timu ya Poland ikaweza kuwatoa nje katika ile 16 bora.
Ndio. Mwas Junior, naona timu yako ya La Roja kwamba Steven Ngala anasema kwamba haitafuzu. Niambie nani atatoka kama nambari ya kwanza na nambari ya pili katika kundi hili?
Nambari ya kwanza, mimi kitu cha kwanza kutoa saina ipigia Slovakia kumaliza upato, kumaliza nambari ya kwanza, kwa sababu washapata zile pointi 3 muhimu.
Upato. Ndio. Tatu muhimu.
Kwa hivyo wao hawana ile pressure mob kama hizi timu zingine.
Naam.
Sasa shida imebaki kwa Uswizi. Uswizi pia washapo wana pointi 1.
Sweden pale.
Sweden walikuwa wanajua timu ngumu kwenye ile kundi ni Spain, na ukishapata draw kwa Spain, kwa Hispania, Pale tu unatafuta win nyingine moja.
Kundi ni Uhispania. Kwa Uhispania. Naam.
So kwa hivyo timu yenye iko under pressure saa hii ni Hispania.
Na Poland pia hawana alama,
Poland kidogo
ni kama unawachuja katika kundi hili.
nawaondoa kabisa. Ile ni timu ambayo inategemea tu Lewandowski pale, lakini kwangu kidogo wako chini.
Naam, kidogo wako chini. Na wacha tuingie kundi la F ambalo ndio tunasema ni kundi la mauti hili. Tunamshirikisha Mreno, Ufaransa, Ujerumani na timu ya Hungary. Hadi kwa sasa Ufaransa na Mreno wameweza kujizolea alama tatu katika mechi za kwanza. Mreno aliweza kumpiga Hungary kwa mabao 3-0, kisha Ufaransa akaweza kujivunia alama tatu muhimu katika ile tunaita Allianz Stadium kule Munich baada ya kumpiga Ujerumani 1-0. Moas Junior, kundi hili hadi kwa sasa ndio liko wazi. Mechi ni nzito zimeweza kubaki. Mechi ya raundi ya pili, Mreno dhidi ya Ujerumani
Kwenye hili kundi swali ni je, utampiga Hungary ngapi?
ndio swali kubwa hadi kwa sasa.
Utampiga Hungary ngapi? Juu tuliona mechi ya kwanza ambao Hungary walicheza na Ureno walikaba vizuri, ingawa concentration ilipotea dakika za mwisho wakaweza kupata.
Ndio za mwisho mwisho pale wakaweza kuachilia.
Tuliona ni timu inaweza kaba.
Ndio,
Ndio kitu cha kwanza tunaona Hungary ni timu inaweza kukaba. Kwa hivyo tukiangalia ushambulizi wa timu kama Ujerumani kidogo huko butu, hawapati mabao kwa urahisi.
ndio, naam,
Na pia Ufaransa ndio iko na washambulizi wazuri pia, lakini tuliona game ya Ujerumani zile nafasi pia walizipata, lakini hawakuweza kuzitumia.
ndio,
Na tukisema jinsi ambavyo nimeanza na kusema Hungary ni timu ambayo inakaba vizuri, hatujui ushambulizi wa Ujerumani wataisaidia aje mechi ya Hungary.
ndio, naam, wa Ujerumani.
Iwapo akina Muller wataenda kupoteza nafasi na pia ile Hungary kupatia zile nafasi kwenye ile mechi, mimi naona Hungary kuna mtu ambaye ataharibia point kwenye lile kundi,
Ndio. Hungary unasema kwamba atakufa na mtu mmoja kwa kundi ile.
atakufa na mtu mmoja kwenye lile kundi.
Sasa unamaanisha kwamba Mreno tayari yuko safe?
Mreno yuko safe, mabao matatu ushapata, uko safe kwa sababu ukiangalia mechi nyingine Ufaransa aliweza kumpiga Ujerumani bao 1, ndio.
Ndio, naam, ndio,
Na ukiangalia pale ikikuja ni GD, Ureno bado ako sawa. Ureno kwa hivyo hata akitafuta draw kwenye hizi mechi zingine tayari ako ndani.
naam,
Sasa kibarua kiko kwa Ujerumani na jinsi ambavyo aombe tu performance ya France na Ureno, jinsi ambavyo ile mechi itatoka.
na Ureno, naam,
Kwa hivyo timu ambayo tu iko na kibarua kigumu pale ni Ujerumani.
Ujerumani
Na mimi kwa maoni yangu mengine nikisema lile kundi sisi kama Hungary tunamaliza nambari 3.
nambari 3 muhimu, Hungary.
Ndio.
Steven Ngala, bingwa wa dunia mwaka 2018 Mfaransa, akajizolea alama dhidi ya Mjerumani. Mechi ya pili anapiga dhidi ya huyu limbukeni Hungary, ambaye Moas Junior anasema kwamba Hungary lazima amwangushe mbabe mmoja. Ufaransa Hungary, unaionaje mechi hiyo?
Mbabe ambaye anaenda kuangushwa hapo anaitwa Mfaransa.
Ndio. Mfaransa atapigwa chini na Hungary.
Mfaransa anaenda kuangushwa. Kweli kabisa. Maanake ukiangalia mechi ya kwanza ya Ufaransa dhidi ya Ujerumani,
Naam. Ya Ujerumani.
kama sio lile bao la Mats Hummels kujifunga, ile mechi ilikuwa inaenda kuishia sare.
Naam.
Ilikuwa inaenda kuishia sare. Maanake ukiangalia ni ile attack ya Ufaransa ni attack nzuri.
Ndio.
Unaye Kylian Mbappe pale, unaye Karim Benzema, uko na wachezaji wazuri.
Karim Benzema. Ndio.
Ukiangalia Ujerumani haikuwa na ile attack yao katika ile first half haikuwa nzuri sana, lakini wakati ambapo second half ilianza walikuja na mchezo mzuri.
Ndio. Ndio.
Ukiangalia timu ya Hungary inakaba vizuri, manake imeweza kukaba kina Cristiano, Bruno Fernandes, Diogo Jota pale ambayo tuliona alikuwa na mchezo mzuri japo alikuwa hapeani zile pasi nzuri.
Ndio. Ndio.
Walifunga dakika ya karibu 80 huko, dakika 10 tu zimebaki za mwisho, akaweza kuadhibiwa mabao matatu ya mbio sana.
Za mwisho akaweza kuadhibiwa. Ndio.
Ukiangalia timu ya Ufaransa ni timu nzuri ndio, wanaye N'Golo Kante pale safu ya katikati, lakini ile timu ya Hungary itakuwa inawasumbua. Itakuwa inawasumbua na Hungary ina uwezo mkubwa wa kutoa point 3 kutoka kule Mfaransa.
Ndio. Ndio. Pengine tuachane na masuala ya timu ya Hungary ambayo mnasema itamtupa mbabe mmoja chini. Moas Junior, tuingilie mechi ya Ureno dhidi ya Mjerumani. Ureno amejizolea alama tatu muhimu mechi ya kwanza. Mechi ya pili anaingia kule akiwa na makeke yale ya kuweza kumaliza Mjerumani. Pengine Joachim Low mechi hii ataweza kuwa anaingia vipi ndani ya mechi ile dhidi ya Ureno?
Mimi shida kubwa ambayo niko nayo na timu ya Ujerumani ni ushambulizi pekee, kwa sababu ukiangalia timu nyingi ambazo ziko kwenye haya mashindano ni timu ambazo zinakaba vizuri.
Ndio.
Pia ukiangalia timu kama Ureno, safu ya ulinzi pale una Semedo, una Guerreiro, Una yule Ruben Dias, uko na Pepe, ndio.
Naam. Ruben Dias na mkongwe yule Pepe. Ndio.
Alafu niambie ni watu ambao wanakunyima magoli kabisa.
Ndio.
Alafu uende pale kuchezesha mchezaji kama Timo Werner, Kai Havertz, wachezaji ambao zile nafasi ambazo wanapata hawatumii na pia zile nafasi hawapati.
Kidogo, ndio. Naam.
Je, ukiangalia ile safu ya
Ya kati ya Ujerumani.
Ujerumani, safu ya kati ya Ujerumani ni nzuri, inawapigia mapasi, lakini kumaliza zile nafasi inakuwa ni vigumu kiasi.
Ndio.
Lakini pia timu ya Ureno ni timu ambayo imejipanga vizuri, kila kiungo kwenye ile timu ni hatari pia.
Ndio. Ndio.
Ukiangalia midfield yao ni nzuri, attack yao ni nzuri, na pia tukiangalia mchezaji Cristiano Ronaldo ni mchezaji ambaye tunasema siku zote anapenda sifa.
Ndio.
Na mechi kama hizi, mechi kubwa kubwa ndizo mechi ambazo wanataka kupruvia dunia ya kwamba ana uwezo, mimi ni Cristiano Ronaldo.
Kwamba mimi ni Cristiano Ronaldo. Ndio.
Kwa hivyo kwenye hayo makundi timu kama Hungary ilikuwa tu appetizer na aliweza kupata mabao mawili.
Naam. Naam.
Sasa tunatarajia kwamba ataenda ku step up hizi mechi mbili ambazo zimebakia. Juu Cristiano lazima atahakikisha amemaliza hawa Ujerumani na amemaliza wale Ufaransa.
Ndio. Ndio. Ndio.
Cristiano yeye mwenyewe.
Ndio.
Kwa hivyo mi kwenye ile mechi bado nawapigia Ureno upato.
Unawapigia Ureno upato.
Ndio.
Kwa haraka tu niambie, kundi hili nani atakuwa anamaliza juu kwa alama mingi?
Ureno, Faransa.
Ureno, Ufaransa. Steven Ngala,
Mreno na labda Mjerumani.
Mjerumani.
Naam.
Unasema kwamba bingwa wa dunia atalala.
Naam.
Na msikilizaji, makubwa hayo kutoka kwa wadadisi wetu Steven Ngala na Mwas Junior. Tumeweza kufikia kikomo mwa kipindi la Bohari la Spoti. Kumbuka kwamba imeweza kuletwa kwako kwa hisani ya OdiBets. Lakini kabla ya kuondoka, wacha nikuache na wasia wa bibi, wengi wanamfahamu kama Nyanya. Anasema Nyanya kwamba vingi dunia hii vingekuwa vinauzwa, kwa kweli wengi hawangeweza kuvikimu. Hadi wakati mwingine, nimekuwa wako Elvis Wafula. Mungu akijalia tutaweza kukutana tena.